Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Safi. Alright, mambo vipi, ni aje? Natumai kwamba uko fresh kabisa na mimi niko bomba na mshukuru Mungu mambo yanaendelea kukaa poa. Karibu ndani ya Moz Public TV. Make sure na subscribe kama huja subscribe kwa sababu leo nina kifurushi cha moto. Nimeamua kuruka international, nimeamua kupiga story na mshikaji ambaye amepoa zake kule Marekani, na yeye si mwingine bali atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Mimi ni mtu na nusu. Subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa zetu. Watazamaji wetu wangetaka kujua majina yako na unatokea wapi hapo Marekani, unapatikana state gani na vitu kama hizo.
Yeah, mi natokea hapo Congo. Na mi naishi hapa Akron, Ohio, America.
Okay.
Ndio kwa mimi na jina langu waga wananiita Jelva, Jelva King.
Okay.
Yeah, ndo majina naitwaga hivyo.
Sawa. Kwani Jelva ndio jina lako kabisa ambalo ulipewa na wazazi ama ni jina la kutafutia ugali hilo?
Hiyo jina sio la kupewa na wazazi.
Ndio.
Ni jina tu la yangu mimi yaani nilisema warafiki wamenipatia nikapenda nikamata hivyo.
Okay, kwa ni jina ambalo ulipewa na washikaji. Na ilikuwa kwenye moment gani hilo jina ukapewa?
Ilikuwa wakati nasema natanza muziki wakaanza kunitafutia majina hapo hapo. Lakini ilikuwa ngumu kupata hiyo jina.
Okay.
Ilikuwa ngumu kabisa. Kusema nipate hiyo jina ilikuwa tatizo kidogo. Na ili kusema tuipate ni kwa sababu nilibadilisha dini. Wakati nilibadilisha dini ndo wakaanza kuenda Biblia ndo wakapata hiyo jina ya Jehova.
Okay. Ndio. Oh.
Walipataga jina ya Jehova wakabadilisha kidogo kwa Jehova. Yeah, ilifanyaga vizuri sana.
Kwa kutoka kwenye Jehova mpaka kwenye Jelvas ndio?
Yeah, walibadilisha kidogo tu katana kwa Jehova.
Hatari sana. Okay. Tupate historia kidogo ya muziki wako bwana. Ilikuwa ulianza vipi muziki na ulianza mwaka gani? Nini kilikushawishi uingie kwenye industry ya muziki?
Muziki nimeanza miaka 3 napita nini. Nimeanza mwaka wa 2020 ndo nimeanza muziki, kuanza kutembea na muziki. Na cha kilinifurahisha sana kusema niingie muziki. Wale nilikuwa naona wasanii wengi wanajipandisha pandisha juu, kujionyesha onesha kama wao ni wakali, unaona.
Okay.
Na kumbe piko wengi sana kuwazidi, so nilikuwa naacha tu niamue kuingia muziki na mpaka hivi ningali. Yeah.
Anyway, ilikuwa ni mwaka gani huo?
Alikuwa 2020 nimeanza.
Okay, fresh. Sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo umerekodi?
Kurekodi ziko nyingi, nabaki tu kompyuta kama hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Okay, nyimbo kibao ambazo umerekodi ambazo ziko YouTube sasa hivi
Yeah, ziko kwenye YouTube ziko kama vile 8. Ziko YouTube right now.
ni kama 8 fulani hivi.
Yeah.
Duh, say fresh. Na kwenye hizo nyimbo zote kuna maybe umefanya collaboration na msanii yoyote ambaye yuko huku kwetu Afrika ama wa hapo hapo USA?
Yeah, piko kwenye nishagafanya naye ngoma
Ndio.
huko Afrika, ila nikaivuta sababu ya vitu vilitokeaga vya ujinga ujinga, vya mafujo mafujo, nikaamua tu kuivuta.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa wale wanani True Music.
True Music ya kina Follow Bugatti hao.
Yeah, True Music wale wa Flow Bugatti.
Okay.
Lakini sasa sasa achana, sijui ni kwa nini. Yeah, ndio nilikuwa nao nikavuta muziki sasa mafujo mafujo ilikuwa inaendelea. Ndio hivyo. Lakini sasa hivi huku nishaimba na mtu anaitwa H Boy OG.
Okay.
Nishaimba naye pamoja. Na nishaimba na mtu mwenye anaishi Koran.
Okay.
Nishapiga naye muziki. Yeah, nishapiga naye muziki. Hao watu ndio nishapiga naye collaboration.
Sawa, turudi kidogo. Utaondoka mzee, relax. Turudi kidogo hapa kwenye True Music. Nini ambacho kilisababisha ufute nyimbo hiyo? Yaani sababu ambayo ilikusababisha wewe mpaka ukasema nyimbo umeigharamia lakini umeifuta tena mwenyewe.
Yeah, ilikuwa matatizo tu. Ndio nisema nile wivu, ndio nisema.
Okay.
Sababu hata kusema waingie wote studio ilikuwa kwa shida kidogo.
Naam.
Kwa wakitaka kuingia studio wote, unasikia mmoja eti nitaanza hapa, nitaanza hapa, kwanza kututolea pesa za hivi. Yaani wao kila mtu alikuwa anahitaji pesa sababu waingie studio waimbe.
Okay.
Na mimi nilikuwa napanga niwatumie za kuwatosha kabisa, sio timu kila mtu, ya kuwatosha wote wengi wako.
Okay.
Ndio waingie studio waimbe.
Ndio.
Wao wanapenda kila mtu akuna zake na ilikuwa hivyo.
Anyway, walikuwa wanahitaji kama shilingi ngapi kwa ulivyokuwa unawasikia wewe?
Siwezi sema shilingi ngapi walikuwa wanahitaji, maana unajua tena siwezi sema, ila walikuwa wanahitaji tu hivyo hivyo tu. Ni nyingi, mimi nilikuwa naona ni nyingi, lakini haikuwa tatizo sana. Muziki ilifanyikaga na ikatoka, kuja tena ikakuja ikavutiwa.
Ndio.
Ndio hivyo tena. Na ina shida sasa hivi tena.
Tofauti na True Music kwa hapa kuna wengine maybe uliwahi kufanya nao collab na wakakuzingua.
Then nisema Nyago man. Nyago man kazungua sana.
Okay.
Yaani hadi mpaka sasa hivi na inazungua tu. Yeah.
Unatamani kufanya collab naye lakini bado anazingua.
Sioti tena tamani, ni juu like nilikuwa tunapenda tu kuimba naye kama hivyo, sioti natamani sana unaona.
Okay.
Lakini tayari nishamlipa malipo. Ila yeye sasa kutuma ngoma, anamwambia tuma ngoma kali nahitaji. Anakuambia eti ongeza. So na hivyo vikwaji.
Ndio.
Muziki ya kwasha tuma ilikuwa kama mbili hivi. Nikasikia nikasema hii muziki haitatoka fasi, itabaki tu pale pale. Nikasema siwezi chagua muziki. Unaona, mpaka hivi sijapata ingine muziki kutoka kwake. Yeah.
Anyway, tuachane na huko. Sasa hivi kuna project yoyote? Tumeona kuna project unatangaza, kuna nyimbo unaitangaza, na tungetaka tusikie kidogo kuhusiana na hii kazi mpya ambayo unaitangaza.
Yeah, ni ngoma moja tu imetatoka, isikia posho ndio itatoka. Ngoma kali, unajua sisi wasanii inafaa tuandike vizuri. Ngoma kali sana, nimeona watu wamechukua vizuri sana, so nikaamua kusema acha niachie tu. Na nikaamua kuachia video kabisa.
Okay.
Video wala tena sio audio, video kabisa, watu walifurahia. Yeah.
Sawa, ngoja turudi kidogo hapa kabla hatujaanza kuiongelea nyimbo yetu mpya. Nataka tujue kwa Marekani kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki. Kuna Gaspar, kuna Jany Boy, kuna Afrozaga na rap na wasanii wengine wengi ambao sijawataja. Kuna Avri Simba, kuna nani. Unadhani ni msanii gani ambaye anastahili kuwa compared na wewe?
Nilisema mimi sijawahi kuona msanii tena compare na mie. Sababu kishangala mzuri wakikalisha mimi na wasanii wa kina Gaspar, wa kina Avri nani pamoja mu studio. Mimi naona tunataka kuandika maneno tu, mimi naona niko siri kuwafunika wote vile. Unaona? Sababu hiyo ni kitu kidogo sana. Siwezi kama utani kumfananisha na hao. Maana maneno yao wakishaandika tu unaona vile ni ya urofa. Haina nguvu ndani, unaona. So yeah, hawezi compare na mimi.
Watu wanawakubali sana wasanii. Inakuwaje wewe unakuja unasema kwamba wale wanachofanya ni wazi kwamba hawawezi kukuzidia chochote. Wewe unawaaminishia vipi watu yani kwamba wewe unaweza kufanya mziki mzuri kuliko hao ambao wanawakubali kina Gaspar na wengine?
Niamini mimi, so kwa sababu muziki yangu inaenda toka sikia posho natoka, waisikilize vizuri.
Okay.
Alafu wasikilize na hizo muziki za wao, za hao wote wa Gaspar, wa nani, wa Avri, wasikilize mzuri, wasikie yapi kali kabisa.
Ndio.
Maana mimi nimeanza muziki yani sasa hivi nimemeza miaka mitatu nilikuwa napiga muziki kabisa. Miaka mitatu tu.
Okay. Ndio.
Wao wangezani wameanzia tu huko Afrika, hata ndani huko wameanzia. Ndio maana walikuwa wanakuja huko Waafrika wakiangalia wana play zile muziki zao.
Okay.
Unaona? Wao Washamaliza kama miaka mingapi, hata 20 washaeneza huko.
Okay.
Lakini miaka 3 mingi tu hapo. So sidhani kama pate nizidi kitu hapo.
Sawa, US una miaka mingapi? Hapo US una miaka mingapi?
Hapa US niko na miaka 5 tu.
Miaka 5.
Yeah.
Okay. Sawa, nyimbo umesema inaitwa jina gani? Nyimbo yetu inayokwenda kuwa out sasa hivi muda si mrefu.
Nyimbo itakuwa inaitwa Your Body.
Okay.
Yaani mwili yako. Nimeona nyimbo, yani nikiangalia hata mwanamke mwenyewe mwili yake ni nzuri kabisa.
Okay.
Na ndio maana nipenda kumuita Your Body, yani mwili yake ni kali kabisa. Nikiangalia tu naitazama kabisa. Nasema kabisa ni mwanamke wa kupenda. Afu nampendea mwili yake, unaona. Ndio niliamua kuita tu Your Body. Sawa kabisa.
Sawa, ngoja tuwaambie watu kidogo tunapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii huko Facebook, Instagram, X na mitandao mingine mingi, YouTube watu wanakupata kama vipi yani?
Watu wote, yeah, jina langu nawagawaga Jelva King. Jelva King kila fasi yoyote ile wakinihitaji tu ni Jelva King. Fasi yoyote ile watanipata, iwe Google iwe wapi, Jelva King tu natumikisha.
Sawa, kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kukuuliza sasa hivi nimekikumbuka. Ukipewa battle, ukipewa nafasi ya kufanya battle na hao wasanii wawili kwamba mkaenda studio, una uhakika kwamba unaweza kuwawini Gaspar na Jany Boy?
Yeah. Nikishaingia nao studio, I mean, niko siri kuandika maneno makali hata wangetegemea mimi ningeandika, unaona?
Okay.
Yeah, ndio simu zingine inakuwa tayari kupiga maneno kabisa. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo bado tuseme ulimwandikia mwanamke, si ndio?
Yeah, kama vile mwanamke nimeandikia mwanamke kabisa. Your Body.
Kuna mtoto wa mtu unampenda nini?
Hamna, maneno ngali wasingo hapa kidogo.
Okay. Kwa kuna mtoto wa mtu unampenda wewe?
Hamna kabisa. Maybe wao unajua tena wanamke. Yeah.
Anyway, labda kuna neno lolote la mwisho ambalo unataka kuwaambia, ambalo unaweza kuwaambia mashabiki na watu ambao wanakwenda kufuatilia, wanaisubiri ngoma yako kwa hamu hiyo Jumamosi itoke.
Yeah. Naisema wengi wanaisubiria kabisa, maana wakati nimeposti
Leo mbona mtandao unaleta zingu zingu? Mtandao umeanza kuzingua. Sawa. Video umeshuti katika mazingira gani? Ni wazi kwamba utakuwa umejitofautisha sana na wasanii wengi ambao wako hapo Marekani, si ndio?
Yeah.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.